Heshima ya Bongo Flava tarehe 1 mwezi wa 7 2017. Hivi ndio inafaa kufanywa.
Siku nyingine tena mwana Afrika Mashariki unaisikiliza Bongo Flava Top 20 na hii ni Backstage, na kuwa napita hapa na watu ama mtu ambaye nimeamua kupiga naye story huku, na show inayoendelea ni Bongo Flava Top 20 kama nilivyokuambia. Thank you so much kwa JR Junior kwa pause kuniruhusu nipite hapa. Na wiki hii niko na naweza nikampa pia hiki cheo cha dada wa Bongo Flava kwa sababu baada ya Lady Jaydee mi huwa namtaja Mwasiti kama ni mmoja wa watu ambao walifika sehemu kubwa sana na still wapo kwenye game mpaka muda huu. Lakini nina mengi ya kuzungumza naye ingawa ni dakika chache sana. Mwasiti, mambo ni aje?
Poa.
Najua una project mpya na Baraka the Prince, lakini ningependa kuanza nyuma kidogo. Nakumbuka mara ya kwanza Mwasiti na kusikia una comment, ilikuwa una comment kuhusiana na Diamond. Uliulizwa ni msanii gani ambaye ungependa, yani unahisi anafanya vizuri, ukasema kuna huyu mtoto anaitwa Diamond namuona mbali sana. So ilifikia level ambazo Mwasiti akiongea kitu kinakuwa na impact kubwa sana. Ghafla Mwasiti kasi haikuwa ile ambayo tunaifahamu. Nini kilitokea?
Nafikiri kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vingine vya ziada. Kwa kidogo nikauweka mziki pembeni kwanza. Niko na love kubwa sana na watu nafikiri. Kwa hiyo sasa nikawa nataka kufanya vitu vya jamii zaidi, alafu mziki uwe sehemu ya vitu hivyo vya jamii. Kwa hiyo wakati naendelea kuvifanya ikaonekana nanogewa sana na vitu hivyo kuliko mziki. Kwa hiyo ikafikia kipindi nikasema ngoja tu nijipe muda kidogo, nisimame huku afu niendelee kufanya vitu hivi. Kwa hiyo nikajipa muda almost mwaka na nusu nafikiri sikufanya mziki wowote. Nikawa nazunguka tu Tanzania, sehemu kubwa Tanzania, almost mikoa 20 na ngapi nilizunguka na vijijini huko ndani ndani kwa ajili ya mpango wangu wa elimu. Mimi ni balozi wa elimu Tanzania, kwa hiyo nikawa nazunguka huko kwa ajili ya kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo nilivyoona sasa hii issue naomba ikae pembeni, nirudi tena kwenye muziki, kwa sababu watu walikuwa wakikutumia message au kutumia message, mbona hutaki kufanya muziki? Tusi, yani unapewa tusi yani. Wewe vipi ngoma? Unajua zile.
Litaje?
Nikaona hapana we. Kwa nikaona hapana, ngoja nijipe tena muda kwenye career yangu ambayo imefanya watu wengine nje wakajua huyu ni Mwasiti ya.
Okay. Lakini Mwasiti, kuna issue nyingine hapa. Hii imetokea kwa wasichana wengi wa THT. Ulianza wewe, kikozi ulikuwa nacho tangu mwanzo?
Hapana jo.
Ulianza wewe, baadaye akafuata Pipi nakumbuka, akaja Lina, I mean Rachel, Lina kwa wakati huo huo.
Rachel. Lina, Rachel.
Lina, Rachel, alafu baadaye ndo akafuata, walifuata wengi wengi, kuna kina Kaja, wakina Alice, kabla ya THT kubadilisha mfumo, kwa sababu tukapata watu kama wakina Maua Sama ambao hawatoki THT moja kwa moja, wanapitia tu pale na kina Ruby.
Yeah. Wakina Khadija Nito, wakina Alice.
Kwa hiyo inaonekana kwamba it's like na story ambazo zinapigwa mtaani kuhusiana na nyinyi wasichana kutokuwepo kwa wingi kama vile wale wa THT hasa ni wadau wanawapiga chini. Ile unalisemaje?
Hapana, wadau hawampigi mtu chini. Unaishije na wadau? Kwa sababu kumbuka kwamba THT ni center. Lazima umove on na career yako. Kama ni career kwako, kama ni sehemu yako ya kupotezea muda, lazima utastuck somewhere. Lakini kama ni kitu cha kukubadilishia maisha, mi kwangu muziki ni kitu kimenibadilishia maisha completely. Sijakwenda kuwa daktari, sijakwenda kuwa mtangazaji, nimeenda kuwa msanii. Kimenibadilishia maisha yangu 100%. Kwa hiyo sasa kama wewe unakichukulia ni kitu ambacho utasukumwa tu, unajua THT ni center, itakupeleka alafu itakuacha. Fanya.
Lakini wasichana wengi wanaoachwa wa THT ndo wana drop. Wavulana tumeona Barnaba ana survive, watu wengi
Si ndo nakwambia, yani lazima umtafute Grayson kabla hujadropiwa. Tafuta watu wa kukusaidia kabla haujaachwa.
Okay.
Na unajua wanawake tulivyo, tunapenda sana kusukumwa.
Kwa nini mlikuwa mnaachwa?
Watu wanapenda kusukumwa. Sasa watu walionitajia ni generation ya nyuma yangu. Wako wapi? Mimi sina, nilikuwa generation ya kwanza ya THT. Why am I still surviving?
Sema surviving yako sio kubwa kama ile ambayo ulikuwa nao mwanzo.
Na ni kwa sababu nilisema nafanya nifanyie na wengine. Umeona hawa?
Jesse.
Hii ni generation ambayo mimi nataka watu wengine waje. Umeelewa? Na watu wengine wakija, hata wakina Jide walituachia sisi, wanafanya, lakini pia walituachia na sisi tukafanya. Na sisi lazima tutengeneze watu ambao watakuja Watu tutawacha tu.
Niliwahi kumsikia Jide akisema wewe ulifikia level ambazo kipindi kile ilifikia level ambazo unaambiwa wewe ndio Jide unayefuata. Yani wewe ndio Jide angeweza kukuachia kijiti. Sasa hivi unamuona nani? I don't see nobody.
Subiri nikwambie ukweli. Kwanza Jide atabakia kuwa Jide.
I know.
Alafu ndio maana mpaka leo tunamwongelea Bi Kidude kwa sababu alibakia kuwa Bi Kidude. Ni kwamba watu, maono ya watu ni tofauti na maono yako wewe unaifanya mziki. Unajua unaweza kufanya mziki ukajiona ni mkubwa sana, lakini watu nje hawakubebi wewe kwa ukubwa huo ambao uko nao ndani yako. Kuna ukubwa wao ambao wao wanaujua, yani ukifikia hapo wewe ndio Jide wao. Unanielewa eh? Kwa hiyo mara nyingi nimeisikia hiyo.
Ambao uliukaribia Mwasiti na karibu kuufikia.
Nimesikia hiyo statement. Na ukubwa huo hauji tu kwa sababu ya mziki. Ukubwa huo unakuja kwa vitu vingi vilivyokuzunguka.
Ulikuwa mkuu wa mkoa.
Nini?
Ulikuwa mkuu wa mkoa huo kubwa unaosema.
Aka! Aka!
Sasa
Na nakwambia hivi, ukubwa huo ambao unaotaka wewe wa kimziki hauji tu kwa sababu ya mziki peke yake. Ndio maana watu wanafanya vitu vingi sana waendelee kuwepo kwenye midomo ya watu.
juzi nilikuwa Morogoro, nikaongea na Afande Sele. Akasema yes, nilikuwa Morogoro nikaongea na Afande Sele, na kitu ambacho Afande Sele aliniambia ni kwamba wasichana wengi wa sasa hivi wanabebwa bebwa sana, wasanii wengi wa sasa hivi yani sio wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana. Ndio hicho ambacho nilikuwa nazungumza kwamba wewe waliona Mwasiti kweli ana uwezo, lakini after that wanaona kwamba kwa mujibu wa Afande anasema wanatengenezwa sana, yani wametengenezwa sana. Unalizungumziaje hili?
Hakuna kutengenezwa. Mimi namheshimu sana Afande, kakangu sana, amenilea sana.
Alimtaja Vanessa.
Sitaki kwenda huko kwenye hilo sekeseke, lakini ni kwamba sijui kama kuna mtu anatengenezwa kwa sababu hasa za watu zinaonekana.
Okay.
Mi sikai chumbani producer akanifuata chumbani kwangu tu record. Namfuata. Sikai chumbani kumfuata Hanscana tukafanya video. Namfuata Hanscana na hakika na budget yangu ya kutosha na pesa ya kutosha ya kumlipa Hanscana. Unaelewa? Vitu watu wanafanya vitu sana, watu hawajui kama watu wanahangaika sana na hivi vitu. Hakuna mtu anayetengenezwa. Mimi binafsi sijawahi kutengenezwa. Mimi binafsi sijawahi kutengenezwa.
Sogelea mic ili tukusikie vizuri.
Mimi binafsi nimefanya mziki wangu miaka 11 right now. Na inawezekana nikawa mfano kwa wazazi wengi kwa mabinti zao nje huko. Na naamini
Ukikutana na Ruby utamwambia nini sasa hivi?
nikikutana na Ruby, nitamwambia tu akaze. Kama naamini ana hiyo talent na yuko na talent kubwa sana Ruby. Naamini anaweza kufanya kitu kizuri tu.
Okay.
Yeah?
Ulishawahi kutendwa kwenye mapenzi?
Of course.
Ilikuwa lini?
Way back. Kama sijawa ngangari.
Ulishawahi kutunga ngoma kwa sababu ulitendwa?
Kweli? Hapana.
Angalia kamera, angalia kamera.
Hapana, sijawahi.
Tupe
Utaelewa kuniambia nimejirusha kwenye maji.
sikia. Nipe story. Uongo gani?
Uongo.
Nipe story kuhusiana na ngoma yako Serebuka. Ilikuwaje ukatunga ile ngoma?
Kweli unajua ile nimeitunga mwenyewe.
Najua.
Serebuka, unajua kwenye mapenzi sio tu kuachana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya watu wafikie mambo mengine ajabu ajabu ndani yake.
Ilikuwa story inayokuhusu ile.
Hapana. Sema nilifika studio nikuta Tudi yuko na beat tayari, alafu mimi nikawa sina kitu. Tudi akaniambia leo lazima tu record. Nikamwambia sina kitu, akaniambia lazima tu record. Nakumbuka nikaa kabisa studio chini kabisa hivi. Akaniambia mimi nakupigia hii beat mara mbili, alafu nikirudi studio ndani utakuwa umepata kitu. Nikafikiria idea nyingine tofauti kabisa ambayo sijawahi kufanya labda mpaka wakati ule. Nikakutana na Serebuka kwamba ukiachwa ama kuacha haimaanishi umefail kwenye mapenzi. Ndio maana tuna watu wanazaliwa kila siku, ndio maana tuna watu wengine ambao wanatupenda hatuwajui, ndio nafasi yao ya kutufikia kwa njia moja ama nyingine.
Okay. Okay.
Kwa wakati natengeneza Serebuka, nilikuwa natengeneza kwa ajili ya watu wengi wa enjoy, yani hata kama umeachwa lakini maisha yaendelee.
Okay, kwa kumalizia, mtangazaji gani unamkubali ATV?
Mimi nawakubali watangazaji wote.
Mmoja labda unaweza kumtaja.
Hapana, si. Nawakubali wote.
Unamfahamu nani, Sam Misago eh?
Samueli, yeah.
Unamfahamu?
Yeah.
Okay.
Kafanyaje huyo kaka?
Mimi.
Kaka Sam kawafanya nini kaka Samueli? Kaka yangu yule mimi.
Oya, hii ni backstage ya Bongo Flava Top 20, niko na Mwasiti kwa kumalizia huko na Jesse. Najua tukizima kamera hapa ataniambia kuhusiana na Serebuka ilikuwaje alafu nitawaambia.
Kakangu yule jamani.
Lakini kwani nimeongea inahusiana vipi?
Kaka yule.
Serebuka inahusiana vipi na Sam Misago?
Hapana yule. Ha, au ndo kawadanganya nini?
Mike hii hapa.
Naomba ndugu wa Tanzania mnisikize kwa umakini kabisa. Hakuna wimbo ambao nishaimwimbiaga mwanaume mimi. Hakuna katika career yangu, hakuna kabisa kabisa kabisa.
Kwa nini nikauliza hilo swali?
Nasema alafu unanichokonoa chokonoa. Naomba wa Tanzania, huyu kijana kuanzia leo.
Oya, Mwasiti njoo tuongee kuhusiana na Jesse bana.
Haya.
Sekunde chache sana tumalizie. Ni msanii wako, ni msanii wa THT au ni nani? Kwa sababu sasa hivi kila msanii ana msanii alafu.
Jesse Q ni msanii wa center, sio msanii wangu.
Okay.
Yeah, mimi ni mwalimu, mimi ni part ya management ya Jesse, lakini sio manager wa Jesse. Jesse yuko chini ya ofisi, yeye ndo anasimamiwa pale, kila kitu chake pale.
Poa, asante sana Mwasiti kwa time yako.
Shukran sana.
Haya bana, Mwasiti huyo ametuambia mengi, mengine ya ukweli, mengine si ukweli nusu, sijui. Lakini huo ndio ukweli kutoka kwa Mwasiti. Asante sana kwa kuitazama hii, lakini pia asante kwa kusikiliza
Sijakubali.
Bongo Flava Top 20 ni backstage mpaka Jumamosi nyingine. Bye bye, tukutane kesho Jumapili tena kwenye Weekend Breakfast. Na very soon inakuja kitu kinaitwa heshima ya Bongo Flava, au sio? Kinanuka pale Mbagala. Bye bye.
Heshima ya Bongo Flava tarehe 1 mwezi wa 7 2017. Hivi ndio inafaa kufanywa.